Afrika watu wengi wanakufa wakiwa na miaka 25, lakini cha ajabu huwa wanazikwa wakiwa na miaka 60 hadi miaka 70, tena wengine mpaka miaka 80. Najua hii kauli inawezekana ikawa tata kidogo na unaweza usinielewe kabisa na maanisha nini. Nachokimaanisha, Afrika watu wengi huwa wanaanza ndoto za maisha wakiwa na umri wa miaka 7. Utasikia mtoto anasema mimi napenda kuwa rubani, ama mimi napenda kuwa mwanasiasa mkubwa, mwingine mimi napenda kuwa daktari bingwa, ama mwalimu, ama mwanajeshi. Lakini utakuta hao watoto wote wanaongea maneno mazuri ya ndoto, huwa wanaishi na ndoto zao, ndoto zao wanaishi nazo. Wakifikisha miaka 25, 90% ya hao watoto waliokuwa wana ndoto, ndoto zao huwa zinakufa. Na kwenye maisha ya mwanadamu, mwanadamu akishaua ndoto zake hana tofauti na mtu ambaye yupo jela, hana tofauti na mtu ambaye aliyekufa. Ndio maana tunasema Afrika watu wengi wanakufa wakiwa na miaka 25. Utakuta mtu majukumu ya maisha yanamfanya mtu ashindwe kuendelea na ndoto zake. Utakuta labda mtu ako na dreams za kucheza mpira, nyumbani hakuna chakula, analazimika akafanye kazi ambayo haiendani na ndoto zake, anaishi nje ya malengo ya maisha yake. Huyo mtu hana tofauti yoyote na mtu ambaye aliyefungwa kifikra na aliyefungwa kiuwezo. Tafasiri yake anaishi kutokea miaka 25 hadi miaka 70 kwa mazoea, nje ya ndoto zake, nje ya mipango yake, na anaishi kwa ajili ya kula na kulala. Akipata mkate wa kula, maji ya kunywa na kulala, anaishi mpaka miaka 70 anakufa. Kwa hiyo wazazi, tuandae mazingira mazuri ya kufanikisha ndoto za watoto wetu. Hata Biblia inasema mwana atapata urithi kutoka kwa babaye. Tuache kuilaumu serikali. Wazazi tufanye kazi kwa bidii, watoto wetu wasife wakiwa na miaka 25. Hapa namaanisha kufa kifikra. Mtu anayekuwa hana ndoto yoyote maishani, nimesema hana tofauti yoyote na mfungwa aliyefungwa kifungo cha maisha jela na mtu ambaye amekufa kaburini. Tofauti yake ni nini? Ni pumzi tu, huyu anapumua, huyu hapumui, lakini wote hawana maendeleo yoyote. Mtu anakuwa tu gari twende. Ukimuuliza mtu anataka kufanya kazi gani, mi yoyote, tusichagui kazi. My friend, lazima uwe na priority yako. Ukisikia mtu anasema mimi sichagui kazi, mimi sichagui kazi, huyo mtu hajielewi. Lazima ujue nataka kufanya nini maishani. Narudia tena kwa mara ya mwisho, muogope sana mwanadamu anasema mimi sichagui kazi. Mtu yeyote ambaye anajielewa lazima amechagua kazi maalumu atakayokuwa anaifanya maishani. Ukisikia mtu anasema mimi napiga kazi yoyote, mimi napiga kazi yoyote, huyo mtu hajielewi. Na watu wa hivyo wengi huwa hawafiki mbali. Watu wa hivyo wengi huwa hawafiki mbali. Watu wanaofika mbali ni wale ambao wamechagua kazi fulani na kuifanya kwa moyo, ubunifu na ustadi. Wale ambao mimi napiga ishu yoyote, ishu yoyote mimi napiga, wachunguze. Mara nyingi huwa hawasongi mbele wala hawafiki mbali. Naitwa Rev_yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii. Tunapatikana kupitia social networks zote, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube na TikTok kwa jina moja tu la Rev_yaziel.